Kitabu cha Enoki ni maandishi ya kale sana katika jadi ya Eseni. Enoki ni mtu wa kwanza ambaye alisafiri njia moja ama njia ya umoja na Mungu. Kitabu cha Enoki kinafunua uumbaji wa ulimwengu, jinsi watu fulani walivyoungana na ulimwengu wa Mungu na wengine wamekuwa wakiitwa na nguvu, uchoyo na uharibifu. Kitabu cha Enoki kinaangazia ulimwengu wa leo na unyenyekevu wa kushangaza. Ni maandiko matakatifu ambayo yamejenga binadamu kwa miaka mingi kufikia ulimwengu tunaojua leo. Katika kitabu cha Enoki kinaelezea hasa juu ya asili ya mtu mweupe. Kinaelezea Mungu aliumba mtu mweusi, ila mtu mweupe alitokana na malaika wenye tamaa, fallen angels, waliokuwa wakiwaingilia kimwili binadamu. Vile vile kinaelezea juu ya mpinga Kristo na siku za mwisho. Kwa ufupi tu, huko nyuma kuna tukio kubwa sana lilitokea, hadi leo athari zake zinatawala maisha yetu. Tukio hilo ni interaction kati ya binadamu na viumbe fulani wengine wa Mwenyezi Mungu. Walikuwa 200 wakiongozwa na mkuu wao Azazeli, waliposhuka katika kilele cha mlima Hermon na kuigiza maumbile ya kibinadamu. Kilichowaleta ni kutamani binadamu kwa ajili ya kufanya nao mapenzi. Walitaka kukaa nao, wawatawale, wazae nao, waanzishe empire yao tofauti na utaratibu waliopangiwa na Mungu. Wakafanya hivyo, ikazaliwa offspring ya ajabu ama majitu makubwa yenye nguvu za kutisha na akili za ajabu na roho za ajabu, maana nusu binadamu nusu malaika. Waliitwa Nephilim ama majiant. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi katika grupu letu la HMG Book kwa shilingi 5,000 kila mwezi kujipatia makala bora za kitabu cha Adamu na kitabu cha Enoki na vitabu mbalimbali kama Book of Jasher pamoja na kitabu cha Kolibari, bila kusahau Injili ya Tomasi na Injili ya Mathayo. Hii ni HMG Book.